Group O positive. Leo ni mara ngapi unatumia dawa?
Leo ni siku ya 7.
Siku ya 7. Kitu gani unakiona katika mwili wako?
Labda tu mabadiliko ambayo nayaona kwa sababu nilikuwa natumia dawa za hospitali kwa muda wa siku 3. Kipindi ambacho natumia dawa za hospitali nilikuwa nasikia tu yale shingo kuuma, kifua, pia hata ule uchovu wa mara kwa mara. Ila tokea nimetumia dawa hizi kiukweli wala hata nisidanganyi, kwa sababu hata nikienda ni kipindi natumia dawa za hospitali nikienda haja ndogo, mkojo unakuwa ni tofauti na siku zote. Ila tokea nimeanza kutumia dawa hizi kidogo mkojo unaridhisha, sina ule uchovu, yaani siumwi chochote kiukweli. Nisidanganyi.
Huumwi chochote.
Siumwi chochote.
Ay. Kingine kipi unataka kuniambia kama unacho au kama una swali?
Hapana.
Hapana.
Ila tu nilikuwa nataka kusemaje, nimeacha kutumia dawa za hospitali, natumia dawa hizi hizi, sasa sijajua kama italeta shida au vipi.
Kwa unataka kujua kutoka kwangu dawa italeta matatizo, haileti matatizo?
Yaani sijajua yani kwenye hizi dawa za hospitali kama italeta shida kwa sababu
Sasa kwa nini umeziacha?
Kwa sababu nina imani na hizi dawa ambazo natumia kwa sasa hivi.
Kwa imani yako ndio imekufanya uache zile.
Ndio.
Kwa kupigia simu wakulaumu kwa nini umeacha dawa, unasema?
Hamna, sitaweza kuambia. Nitaambia tu naendelea tu kutumia basi.
Na kliniki unarudi kila lini?
Kwa sababu nilianza mwezi ulioisha tarehe 30. Kwa hiyo ameniandikia niende tena Jumanne ambayo tarehe 14 ndio kliniki yangu ya kwanza.
Kwa hiyo Jumanne tarehe ngapi umesema?
Tarehe 14.
Tarehe 14. Bado kidogo, lakini leo sisi tarehe 9. Tarehe 9. Leo Jumaa ngapi leo?
Leo Alhamisi.
Alhamis, Jumaa. Kwa Alhamisi nyingine ndo tutakuja kuangalia tena tuone hali inakwenda vipi.
Hello.
Mheshimiwa Msigwa, habari ya leo?
Salama bwana, habari yako nawe?
Salama. Niliwahi kuja ofisini kwako hapo. Naitwa Mchungaji Richard Mbili bwana. Nilimchukuliaga dadangu moja
Mchungaji, nipe dakika 5 tu.